Wakateremshwa ulimwenguni. Kuja ulimwenguni ni kheri yetu sisi iliyoshikamana na siku ya Ijumaa. Na siku ya Ijumaa kuna saa ya kabuli. Ukiomba, ukiafiki maombi yako, Mwenyezi Mungu atakujibu. Mwenyezi Mungu atujalie. Na siku ya Ijumaa kuna daraja kubwa ya ummati Muhammad, nayo ni ile aliyosema Mwenyezi Mungu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Tumepewa bahati mzuri sisi ummati Muhammad kuliko umma waliopita kumswalia Mtume. Hii ni fadhila za ummati Muhammad. Swala moja, man salla alayya salatan sallallahu alayhi biha ashara. Kalia Mtume Muhammad asema, man salla alayya salatan, mwenye kuniswalia mimi Mtume salatan, swala moja tu, sallallahu alayhi biha ashara, Mwenyezi Mungu atakuswalia kwa hiyo moja 10. Wewe umemswalia Mtume moja, Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake wewe ummati Muhammad atakuswalia wewe mara 10. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia, akthiru alayya min as-salat, niswalieni mimi wingi, fanyeni kuniswalia kwa wingi, la siyama fil yawmil jumaa, hasa zaidi. Mtume sema niswalieni, lakini yaumul jumaa mukithirishe, muzidishe, muniswalie mimi Mtume Muhammad, ambayo hiyo ni fadhila hakuna ya umma wengine. Wakadhalika swala hii, fa inna salatakum alayya nurun lakum yawm alqiyama, hakika swala yenu kuniswalia mimi ni miangaza siku ya Kiyama. Kiyama kutakuwa na giza, lakini ukikithirisha wewe ummati Muhammad kumswalia Mtume utapata miangaza. Na Mtume akasema tena juu ya swala, aqrabukum minni manzilan yawma alqiyama aktharukum alayya salata, ule atakayekuwa karibu zaidi na mimi siku ya Kiyama. Unajua Kiyama, pepo aljannatu, ile pepo yenyewe darajat, wanaru darakat. Kuna tofauti ya darajat na kuna tofauti ya mporomoko. Hii pepo ina darajat. Kuna wengine watakuwa jannatu khuldi, wengine jannatul ma'wa, jannatu adni, jannatu naim, na wengine watakuwa juu zaidi jannatul firdausi. Na ndio Mtume Muhammad akasema, mkimuomba Mola wenu pepo, mkimuomba Mola pepo, muombeni jannatul firdaus. Ukiomba pepo umwambie Rabbi nitia jannatul firdaus fa innaha a'lal jinan. Mtume Muhammad amesema hiyo jannatul firdaus ndiyo pepo ya juu. Katika hiyo ile sakafu yake ya pepo kama hii jannatul firdaus ni arshur rahman jalla jalaluhu, na ndiyo pepo kubwa. Kwa hivyo wewe mswalie Mtume utakuwa karibu na anbiyai na asfiyai na atqiyai. Wakadhalika ummati Muhammad wamepatiwa mambo ambao umma wa nyuma hawakupata. Daraja ya kwanza tulikuwa sisi tumeambiwa kuntum khaira umma, kuntum, mumekuwa nyinyi ndio bora wa umma. Sisi tuweni bora wa umma. Allah, Qurani yatufahamisha maneno, lau tutayatia kwenye akili utaona sisi tuko mwisho katika daraja. Kuntum, hii ni khitab Mwenyezi Mungu atukhutubia sisi, khaira umma, nyinyi ndio mmekuwa bora wa umma. Naam, kuna umma wengi, kuna mitumi laki Na 24,000 waliopita, kuna ambiyai 313, kuna mursaluna, kuna ulul azmi min ar-rusuli. Lakini pamoja na hayo, na wote wana umma wao, kaumu Ad, kaumu Ibrahim, kaumu Saleh, kaumu Isa, kaumu. Lakini sisi peke yetu tumenadiwa kwa Qur'an kwa kuambiwa kuntum khaira umma ukhrijat linnas, tena mmezotolewa katika watu. Ukhrijat linnas, nyinyi ni watu kama wao, lakini nyinyi mmetolewa mbali. Muna sifa gani mpaka mmefika daraja nyinyi ummati Muhammad? Taamuruna bil ma'ruf, muamrishana mema. Na hii ni kazi ya kila ummati Muhammad. Kila ambaye ataweza kutumia ilmu yake, fahamu yake, maarifa yake kujenga a society ya Kiislamu, mujtamai, na kulinda environment, mazingara. Naona sisi ummati Muhammad ambao tuna kitu chaitwa environment yetu na mujtamai wetu, ili uwe ni mmoja katika unayotumikia. Na ndiyo Mtume akafafanua, balighu anni walau aya, nisikilizisheni kutoka na mimi hata kama aya moja. Maarifa, maarifatul insan, maarifatul insan yote, jahidul kuffara biamwalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunaweza kupigana jihadi na Waislamu kwa njia zote, hata kwa ulimi, ulimi wetu, mali yetu, nafsi zetu na mujtamai wetu ni hivyo hivyo. Kwa hivyo sisi tumekuwa kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf. Lakini sual ambayo ni muhimu, mimi na wewe tumeweza kutumia hii daraja ambayo ni imefika daraja ya mwisho. Kila mmoja katika sisi, usitoe sababu, la, hakuna sababu. Sababu yako wewe ni waliyul mujbiri, ni waliyul amri. Wewe ni mmoja katika unaosimamia, ima utakuwa baba au utakuwa ndugu mkubwa au utakuwa ni yoyote katika kusimamia nyumba. Daraja moja tuliombewa sisi, kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf, al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Hii ni iko kwa ummati Muhammad. Sual utaulizwa ufanye nini? Anta mas'ulun, wewe ni mas'ul juu ya ibnuka, bintuka, zawjatuka wa kullu almuslimin. Waweza kuulizwa mtoto wako katika daraja ya ummati Muhammad, umeambiwa muamrishe mema. Je, una hakika aswali? Una hakika asoma? Una hakika katika mazingira mazuri? Je, mtoto wangu aishi vipi? Akitoka akirudi, binti yako, msichana wako, mke wako. Hii ni amri, al-amru bil ma'ruf wan nahy anil munkar. Na ndio Mtume akafafanua zaidi, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadi, yoyote mwenye yoyote, man al-usul hii haikumwambia nani, yoyote ambaye ataona munkar, mambo mabaya, mambo machafu, ima kwako, ima mtaani, ima kwenye kazi au mahali pengine, au ulevi ovyo, au uvutaji bangi ovyo, au brown sugar, au mambo ambayo kwamba yenye kutia munkar, zuia biadi. Biadi, yadi yatumika kwa maana mengi. Kama ni mtu baba, ndugu, nini, una power, zuia yale mambo yaondoke kinguvu kinini. Au ni serikali biadi, au mtaa, mzee wa mtaa. Fa in lam yastati, ukitoweza, Falyughayyir biyadi fa in lam yastati, ameona hawezi, sina nguvu, basi fabilisani, tumia ulimi, sema jamaa, nyinyi kumeadhiniwa hii wakati swala, jamaa, hii makosa, hii ni khamri, hii ni ulevi, hii ni uvunjaji sheria wa Kiislamu. Fa in lam yastati fabiqalbi, atumie moyo, atukie, asikae kwenye kikao kibaya cha uvutaji bangi, maproshuga, watu wamekaa vibaya, maisha ambayo hayana dini. Sote hii ni wadhalika adhaful iman. Tumesema hii kwa kutukia kwa moyo ni adhaful iman. Sikiza hiyo, unajua imani ina daraja. Al-Imamu Ghazali, Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali asema al-imanu yazidu wa yanqusu, imani huzidi na hupungua. Sisi tulioko hapa sote, kila mmoja ana limit, mwisho wa kiwango chake. Sio kwamba sote, la, hapa hapa kila mtu una imani yake. Kuna imani dhaifu, kuna imani kawi, kuna imani ambayo ina taraddud, mwida toa, mwida maasia, mwida urongo, mwida alghaiba, kusengenya, mwida kuiba, mwida kudhulumu. Ona imani ambayo inatingishika, iko katika taa na katika maasi na katika nini. Imani thabit ni ile ambayo ilokuwa nafsi ya Qur'ani yasema, ya ayyatuha nafsul mutmainna, e nafsi ambayo ni mutmainna, si mchezo. Nafsi ziko nyingi, an-nafsul lawama, an-nafsul mulhama, an-nafsul amara, ziko daraja saba. Sione kwamba kila mmoja ana nafsi, hizo daraja zenda kwa daraja. Kuna watu wale maasia hukimbia, kuna watu wale maasia huyatafuta. Ona different hiyo, tofauti hiyo. Kuna watu wale maasia hukimbia na kuna tofauti ya watu huyafuatia, mtu huenda kuwatafuta. Kuna watu mambo mabaya huepuka, hum anil lagwi mu'ridun, wale watu waliosifiwa, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, hakika wamefaulu wale ambao mu'minuna katika swala zao hunyenyekea. Utanyenyekea vipi? Iwe na imani. Ukiingia ndani ya swala umeelekea kwenye swala, hakuna habari ya dunia. Ona imani nyingine ni hizo, ziko katika swala. Wakisimama ndani ya swala, ulimwengu mzima, fikira zote hawana, hata kama atashtakiwa, hata kesho utapelekwa kwa koti, hata kama kesho ni judgment, hana habari, yuko ndani ya swala. Na kuna wengine daraja nyingine wako nusu kwa nusu, huja katika swala muda ufikiria nyumbani, muda ufikiria kazini, muda ufikiria safari. Na kuna wengine wakiingia tu wako katika action ya swala, wako ndani ya action ya swala, asujudu, arku, lakini hajui ni rakaa ngapi. Ukamuuliza imamu amesoma sura gani katika raka ya kwanza, hajui, na ameswali hapo hapo. Baada ya salamu muulize raka gani amesoma nini, sababu akili yake enda yuenda tu action tu, lakini hajui yuko wapi, aswali vipi. Hizo ni tofauti. Kwa hivyo na daraja za pepo na darajati nazo ni tofauti, na darakati. Kwa hivyo wewe ummati Muhammad una daraja ya kuamrisha mema, una daraja ya kukataza maovu, sababu umepewa daraja kama hizi. Na ndani ya pepo lahumud darajat, kila mtu atakwenda mahala pake. Kuna watu wataingia ndani ya pepo, na ndani ya pepo wajana jannataini dan, katika pepo mbili hizo matunda yake yamekurubia. Kisa utapeleka macho waangalie juu, wataona majumba kama tunavyoona nyota si tulioko hapa, wako ndani ya pepo. Kisa na ndani ya pepo waona majumba kawakib, kama nyota za ng'aa. Watauliza, ya Rabbi, hawa ni nani? Hawa ni kina nani? Watajibiwa, ataambiwa ni fulani. Atauliza, manazili ya nani? Ni fulani na fulani. Sema, ya Rabbi, huyo katika dunia kana abdi, alikuwa mtumishi wangu tu katika dunia. Mwenyezi Mungu atamwambia, jazaituhu biamalihi wa jazaituka biamalika.
Wewe daraja yako ilikuwa ni hapa, lakini yeye alikuwa ni qari al-Qur'an, ni msomaji Qur'an. Angalia ummati Muhammad, hakuna kitabu bora kama Qur'an, na hakuna ajabu kusoma Qur'ani ni ibada katika swala na nje ya swala. Na katika kusoma Qur'ani kila harfu moja ni thawabu 10. Nani alipata? Umma gani? Soma katika tarehe, angalia ummati gani waliopata kwa kusoma Taurati, Injili, Zaburi, na zote ni zitabu za Mungu. Sufi Musa, Sufi Ibrahim. Lakini angalia sisi ummati Muhammad, ukisema alif lam mim ni thawabu 30. Allah, salieni Mtume. Ummati Muhammad 30. Wewe angalia siku moja kamili, siku moja tu useme alif lam mim thawabu 30. 30. Kefu uisome Qur'ani juzu mzima, sura mzima, nusu ya mswahafu, au kila siku mpaka uikhatimishe, una ngapi thawabu? Yote ni ummati Muhammad. Ummati Muhammad ambao wameletewa kitabu, kisa wakisome kitabu, kisa wafaidike kwa kitabu, kisa wapate thawabu juu ya kitabu kama hiki, tofauti na wengine. Sasa sisi tuna swala ya Mtume, tuna daraja ya Qur'ani, alafu twende katika fadhila. Sisi ndio wa mwanzo ambao tutakao kuhesabiwa sisi ummati Muhammad. Kaumu ni wengi, lakini tutahesabiwa sisi. Hakuna hisabu ya kwanza katika kaumu wote ila ni ummati Muhammad. Na mtume wetu ndiye wa mwanzo kuingia peponi, na ummati Muhammad ndiye wa mwanzo kuhesabiwa, ambapo hiyo ni daraja tayari. Kuna umma toka Nabii Allah Adam mpaka Nabii Allah Shifi mpaka Nabii Allah Idrisi mpaka Nabii Allah kuja mpaka kushuka mpaka Nabii Allah Isa. Sisi tutakuwa tumehesabiwa mwanzo na tutaingia peponi mwanzo, na inshallah Mungu atupeleke peponi inshallah. Lakini fadhila ni tusome Qur'an, fadhila tumsalie Mtume Muhammad, fadhila angalia swala hii ni ummati Muhammad. Swala moja, kila swala moja ni 10, thawabu 10. Tuswali dhuhuri, alasri, maghrib, isha, subhi, 10 10. Kila siku wapata thawabu 50. Sisi tupata thawabu 50 kwa swala tano. Swala ni faradhi, swala ni atakarubu ila Allah, swala ndiyo amri ya Mungu, lakini tupoa thawabu, twalipo. Tukuwa na sunna zako kablia, baadia. Mwenye kuswali kila siku sunna mbili mbili mara 12, banallahu lahu kasran fil janna. Ala ummati Muhammad, Mwenyezi Mungu atamjengea kasran, palace, sio sema nyumba, nyumba ya lulu, ya dhahabu, ya almasi, ya zabarjad, ya yakut, nyumba ambazo kwamba si bloki, si mchanga, si nyumba ya lulu na almasi na nini, wajengewa palace, nyumba kubwa. Yote ni ummati Muhammad. Tumepo sisi ummati Muhammad, ambapo leo sisi sunna za angalia Mtume Muhammad asema, mwenye kuswali kabla salati subhi rak'atain, Mtume asemaje? Rak'atani qabla alfajri khairun, ni bora kwake yeye mina dunia wa mafia. Wewe ukaswali raka mbili kabla alfajiri, kabla hujaswali alfajiri, ukaja hapa msikitini ukaswali raka mbili kungoja swala alfajiri, kwa thawabu khairun min ad-dunya wa mafia, yashinda dunia na ziliomo ndani ya dunia. Tutafakarini ummati Muhammad, hebu fikiria hii dunia, dunia yote hapa hakuna alotawala dunia yote isipokuwa wafalme wanne tu, na kina Namrud na kina Nabii Allah Sulemani na kina Bakhtansari, hawa na Dhulqarnain, hawa ndio wafalme peke yao. Hakuna watawala wa dunia. Wawili walikuwa Waislamu, Dhulqarnain mwingine na Nabii Allah Sulemani, na wawili walikuwa makafiri, ambao kwamba mmoja ni Bakhtansar.
Waliotawala dunia, si nchi, si kara, sikusema bara Asia, bara Europe, bara Afrika, dunia mzima, ambapo wewe mwenye kuswali rakaa mbili kabla alfajiri ukapata hizi, ukasoma alhamdu na qul ya ayyuhal kafirun na alhamdu na qul wallah, kwa thawabu ni kheri kushinda dunia. Leo dunia iangalie yote dunia, wewe shinda kwa raka mbili kwa siku moja. Mtume Muhammad kwamba kwa siku moja, lakini lau utaswali siku zote waishinda dunia mara ngapi? Sallallahu alaihi wasallam. Kwa sisi ummati Muhammad tuna fadhila. Wewe umetawadha, ukishakutawadha umeingia msikitini ukasema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna sayyidina Muhammad rasulullah, Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni min ibadika as-salihin. Mtume akuhakikishia utafunguliwa milango minane ya pepo, utaambiwa ingia kwa mlango utakao. Yote ni ummati Muhammad. Si tutawadha tusome dua, si tutawadha tuingia ndani tumekaa, lakini lau utatawadha uinue mikono yako useme ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni min ibadika salihin. Utafunguliwa milango minane na uambiwe uingie kwa mlango utakao. Mwenyezi Mungu atatujalia. Lakini wapi fadhila kama hii? Zote ni fadhila za Ummah Muhammad. Huko tutaingia peponi mwanzo, tutahesabiwa mwanzo sisi ummati Muhammad. Kuna na daraja nyingine iko nafsi ya Qur'an, sote tusoma Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaguna fadlan min Allahi wa ridwana. Hawa ni wale ambao ummati Muhammad wanaopendana, wanaosikitikiana baina sisi kwa sisi. Lazima ummati Muhammad uwe na rahma. Man la yarham la yurham, asosikitikia mtu hasikitiki. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samai. Yani nyinyi kwa nyinyi pendaneni ummati Muhammad, muoneane ruhma. Mgonjwa, mtu ameharibikiwa, ampata msiba, ampata nini, ndio ile tukatokusanywa katika mambo, yani tupatane kitu cha kuoneka mimi nasikitika juu yako, pole, umepata ngaa. Hii ni sifa yetu ummati Muhammad. Alafu sifa nyingine, simahum, alama zao, fi wujuhihim, ziko katika nyuso. Simahum fi wujuhihim min athari sujud. Athari sujudi, tuna alama sisi ummati Muhammad, hata umma wengine hawakutajwa, tumetajwa sisi. Hii kusujudu, kurukuu, kunini, kuswali ni alama yetu siku ya Kiyama. Mwenyewe Habib Muhammad amepoa kwenye nafsi ya Qur'an, imam fi wujuhihim min athari dhalika mathaluhum fi Taurat. Angalia, huo ndio mfano wao kwenye Taurat. Wale waliopewa kitabu cha Taurat cha Nabii Allah Musa walisoma, bali tusoma sisi ummati Muhammad tuna alama katika athari sujud hizi, mathaluhum fi Taurat. Isitoshe, wa mathaluhum fil Injil, na ndio mfano wao kwenye Injili. Hawa waliosoma Taurati ya kweli ya Nabii Allah Musa na Injili ya kweli ya Nabii Allah Isa, watujua sisi ummati Muhammad athari sujud, dhalika mathaluhum fi Taurat wa mathaluhum fil Injil. Zote ziko sharaf ya ummati Muhammad. Kila kitu chetu sisi ni juu, swala zetu ni juu, ibada zetu ni juu, na harakati zetu ni juu, na kuingia peponi ndio mwanzo, na hesabu yetu. Na sisi ummati Muhammad tumekadiriwa thawabu za kunuka. Angalia tu shahru Ramadhani, mwezi wa Ramadhani. Ramadhani swala moja ya faradhi ni 70, hakuna ila kwa ummati Muhammad. Mwezi wa Ramadhani ukiingia siku 30 au 29, ukiswalia dhuhuri ya Ramadhani wapata 70 mara. Adhuhuri moja yapigwa total, umeswali 70. Mswalieni Mtume 70, moja kwa 70, ambayo siku za kawaida ni 10, ni 10, lakini wakati wa Ramadhani ni 70. Sunna Ile sunna ya kabilia, ya baadia, ya witri, yani utahesabiwa kama uliofanya faradhi, ambao utapata 10. Hizo zote ziko kwa ummati Muhammad. Kwa hivyo sisi ummati Muhammad tuna fadhail, tuna mazaya, tuna mambo ambayo lakini ni tutumie, si kimdomo. Sunna tusali, Qurani tuisome, tutekeleze kumswalia Mtume Muhammad, tuweze kupata jamaa, tuweze kupata sunan kablia, tuna baadhi ya kablia na sunan udhui, ili sharaf ya ummati Muhammad. Na tuamrishane mema. Hayo ndio imepotea. Baba, mama, ndugu atutambuani. Kama wanavyosema Waswahili, tumekuwa mbange mbange. Huyu wenda huku, huyu yuko huku, huyu hajui aingia saa ngapi, huyu saa ngapi. Mama na amri yake, baba na amri yake, msichana na amri yake, mvulana na amri yake, ambao sio ummati Muhammad. Muhammad ni kitu cha kujuana. Ushauriane na mtoto wako, ushauriane na mkeo, mulekezane, muongozane, ni sharafu ya ummati Muhammad. Usiishi tu wewe, ishi tu, wajua mke wako avaa vizuri, mke wako umemweka vizuri, mke wako ana video mzuri, mke wako ana makochi mazuri, mke wako isitoshe, mke wako uko katika mkono gani? Wajua lazima awe mkono wako, mimi na wewe. Arrijalu qawwamuna ala nisa, lazima mke awe hapa. Akiwa hapa wewe umeumia wewe. Mtume sema alama ya kiyama, kukurubia kiyama ni kuona twaa za wanaume kuwatii wake zao, sallallahu alaihi wasallam. Tumesema moja katika alama ya kiyama ni hiyo, wanaume wakiweko mbele ya wake zao ni amri, naam, hakuna la, hakuna no, yes yes, sawa sawa mke wangu. La, kuna wakati mwingine ni la, kuna wakati mwingine ni naam. Zote ni alama za kiyama. Alama ya kiyama, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ni kuwa asbaha almunkaru maarufa wal maarufu munkara, yale mema yale maovu yataonekana mema. Swala, bada, soma Qur'an, kujistiri. Ya mwanamke kwambia la, usini utanitia pressure bana, ataka awe free, apate freedom, avae atakavyo, avae maskati, avae nguo za wanaume, pige suruali imbane, avae na kiskati chake, ajipambe anini. Hiyo ndio ona raha. Na wewe baba ndio utakuwa mzuri kwake, sababu humwambii chochote. Mke, binti, ona ni alama ya kiyama. Alama ya kiyama, Mtume asema utaona ummati wangu akhir wamevaa nguo na wao wako tupu, kasiyatun ariyat, wavae nguo lakini yaonesha makandani, yaonesha sidiria, yaonesha suruali, apita mbele ya umma. Hii ni alama ya kiyama. Pengine wewe mume utaona raha, ameingia ofisini mke wako ametoka kwenye gari, amekwenda hivi, uona raha, kumbe yeye yuko ndani ya madhambi, na wewe ambaye ni mume umebeba yale madhambi. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya umesahau kwamba wewe ni bora katika ummati Muhammad. Nyumba haiswaliwi, haina makosa. Nyumba ikikosekana, ikikatwa maji au haina taa umeme au kuna shida au haijalipwa bili, ndio wewe baba, sisi mababa moja mimi twende mbio kulipa nyumba, kulipa maji. Lakini kama hakuswaliwi, kama watoto wako wasoma wasomi, ishafungwa skuli, freedom, wacha tutembee, twende na watoto wetu. Umuhimu ni mtoto apumzike, na pengine skuli na kipindi kirefu, miezi miwili kadhaa, wewe utasikia raha, utaona sababu unaona kama umemtembesha mtoto wako. La, mweke kwenye dini, msomeshe. Wallahi atakwenda kukushtaki mbele za Mungu. Huyo huyo unayemstarehesha, unamkatia tikti, unampeleka huku, unamfanya mwalimu wa madrasa abakie hana wa kumsomesha. Una amri, pengine umchukue bila amri, pengine hata usiseme kamwe, sababu ni mtoto wako. Lakini kumbuka, umemkhini mtoto wako, umemuudhi mwalimu, umeharibu dini yako, sababu umeona si muhimu. Muhimu ni skuli ishafungwa sasa, watu watembee. Ndio harusi leo Waislamu ummati Muhammad ambao walikuwa wasipange harusi siku za Disemba, bali siku za kufungwa maskuli. Lakini Automatic ukienda kwenye holi yote utaambiwa iko full holi, sababu kila mmoja nini yake iko kufungwa maskuli, sababu madrasa waona. Lakini ni starehe ya hapa ndugu yangu, ni raha ya hapa, vile una pesa, una gari, una hivi, una wampeleka huku na huku, sababu waona cho, lakini utajuta. Ya Rab, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Huyo ni Mtume Muhammad. Mola wangu nakushtaki, Mtume ashtaki, Arraufu Rahim ashtaki. Ya Rabbi, hii tujue ni mashtaka na tayari kwenye nasu ya Qur'ani. Uruke, ubadilike, ukubali, uone, lakini utashtakiwa mbele ya Mungu, na mwenye kushtaki ni Mtume Muhammad. Ya Rabbi, nakushtaki ummati wangu wameifanya hii ni Qur'ani ni kitu cha kugura, hawana habari. Muhimu wao wako ndani ya udokta na uprofesa na mengine. Sawa sawa, hayo yote sawa. Fikia uwe daktari, uwe injinia, uwe nani, kapeta, uwe mtu mkubwa, lakini awwal wajibin ala linsani ma'rifatu lilahi bistiqan. Mimi nautuma ujumbe huu kwa Waislamu wote, mu'minuna wote, wake kwa waume, tutulizeni fikra. Maadui ni hao wametuzunguka, na hali ni hii mwaiona dunia, na usalama ndio hunu, na Uislamu umekuwa mnyonge ulimwenguni, na twapigwa na twadhulumiwa na tumezungukwa kama alivyosema Mtume Muhammad. Itakuwaje wakati wakizungukwa Waislamu kama sahani ya chakula inavyozunguka? Masahaba wamesema awa qillatin yaumaidhi ya Rasulullah, tutakuwa ni kidogo. Mtume sema mtakuwa wengi, lakini mtakuwa ghuthaun ka ghuthai saili, sallallahu alaihi wasallam, mtakuwa kama uchafu wa mvua. Mvua ikinyesha mwabebwa, ndio nyinyi, Mtume atuambia. Kwa hivyo jamani, ndugu zangu, namaliza, naona wakati sawa umefika. Labda nimezidisha, sijui. Tufikieni katika mawazo yetu na mabongo yetu, tuhimili watoto wetu, tuhimili amana zetu, tuwasomesheni dini watoto wetu, tuwafundisheni maisha ya Mtume Muhammad, wamjue Mola wao. Leo sote tumekuwa wazungu, ati kila mtu abadilisha lugha, hata mtoto wake kuzungumza naye hata hakuna tena salamu alaikum, sabah alkhair, kila mmoja good morning, morning, how are you, hewa chini. Iko wapi hewa you? Hewa chini Waislamu. Hewa you ilikuwa zamani bendera zetu. Au tuwapigwa, tuwadhulumiwa. Tubadilisheni, tuwekeni Qur'an, tuwafundisheni dua za kulala, tuwafundisheni Kiislamu, tuwafundisheni Mtume alivyokuwa, tuwapelekeni madrasa tena kwa bidii, sio siku ya skuli, siku ya skuli wamvesha nguo, ile nguo yenyewe imekatika, hata viatu kimoja bluu kimoja chekundu. Siku ya skuli umemrembesha na mafuta na gari na mwenye tukutuku na mtoto meng'ara. Ambaye siku ya madrasa waangalia kanzu yenyewe imekatika na pengine haijulikani kamwe, imetiwa kwenye mahali au imelaliwa na paka au imevaa kofia imetoboka. La, tuishikeni dini yetu, tumpendeni mtume wetu, tuhuisheni mahaba kwa sisi ni ummati bora, ni ummati Muhammad. Tusomesheni watoto wetu, tusimamisheni. Alhamdulillah, tunayo markaz An-Nawawi iko hapo, Mungu aibarikie. Tuwapelekeni watoto wasome, wewe utafaidika kesho siku ya Kiyama utafurahi, na mtoto atasema baba mama amenisomesha dini. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.